Niwatie moyo, kazi mnayofanya ni nzuri, kazi mnayofanya ni kubwa, kazi mnayofanya ni ya kuweka vichwa vyetu vizuri. Mnapocheza drafti, watu wanachukulia kama mchezo wa kijiweni, lakini mimi sichukulii kama mchezo wa kijiweni. Kule kwenye draft kuna habari nyingi zinaendelea. Kule kwenye draft kuna zaidi ya mchezo wa draft. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, endeleeni kucheza draft. Lakini ni imani yangu kwamba mchezo wa draft siku moja utakuja kuwa mchezo wa kitaifa na kimataifa, kwa sababu draft inafanana kidogo na chess, lakini nafikiri asili ya draft ni imeanzia pwani ikaja huku kwetu. Kwa hiyo endeleeni kukuza mchezo huu ili siku moja basi majina yenu yawekwe kwenye kumbukumbu au historia ya mchezo wa draft. Na sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha tuko pamoja na nyinyi. Mimi nafikiri binafsi nimeshakuwa mdhamini wa mchezo huu mara mbili au tatu kupitia kwa Bwana Kiula, na niwahakikishie kwamba nitaendelea kuwa nanyi kwenye juhudi zenu za kuendeleza mchezo wa draft. Sasa mimi rai yangu mwenyekiti, draft mimi naona kama inachezwa kwenye vijiwe vichache. Kile cha kwanza ambacho tulicheza siku ile fainali ya siku ya uhuru, CCM pale inaitwa Samia Center au kitu fulani hivi, uwanja wa Mama Samia. Sasa uwanja wa Mama Samia hapa Arusha ni ule wa Afcon na wa pili ndio ule wa kwenu. Kwa hiyo nyinyi mko vizuri, hamjachoka. Ninachoomba Amina, kwa sababu hapa ni uongozi wa mkoa, lakini nikiwaamini mimi nafahamu watu wa Arusha. Hizi sura naona kama zote za hapa ndani ya jiji. Sidhani kama kuna sura za Karatu kule, kuna sura za Arumeru kule, kuna sura za Longido kule kwa Wamasai na kadhalika. Mimi niwaombe sasa, mkishapata uongozi basi pelekeni mchezo huu kwenye wilaya zote sita za mkoa wa Arusha, ili mchezo ufanye nini, uwe na hadhi yake na uwe na nguvu yake. Lakini jambo langu la pili, tunapokaa kwenye vile vijiwe, jamani, hubirini amani zaidi, hubirini amani, kwa maana huu ni mji wa kitalii. Tungetamani mji wa kitalii uwe na utulivu wakati wote. Kwa hiyo nyinyi ni mimi niseme ni walinzi, kwa sababu pale kwenye kijiwe kile tunakutana hatufahamiani, lakini mtu ambaye ana tabia ambayo haiendi sawa na kanuni za maisha za kila siku wanafahamika. Kweli sio kweli? Kwa hiyo pale mnapoona sura ambayo haieleweki, toeni taarifa. Bahati nzuri siku hizi kuna polisi wengi ambao hawavai uniform, wako wanazunguka kila mahali. Kwa hiyo kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna hao mapolisi, toeni taarifa polisi ili mji wetu ubaki kuwa salama. Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye ni muumini mkubwa sana wa michezo lakini pia utalii, angetamani kuona kusiwe na chembe hata kidogo ya uhalifu, kusiwe na chembe hata kidogo ya nini, ya uhalifu. Sasa mtakao tusaidia kwenye hilo ni nyinyi watu wa drafti na watu wa vijiwe vya kahawa. Nitamani siku moja watu wa kahawa nao wawe na umoja wao, kwa sababu naona sijui, sijajua kwa nini drafti na kahawa huwa zinaendaga. Ukikaa pale kwenye drafti kuna muuza kahawa hapa pembeni. Nilitegemea na wao leo wangekuwa mahali hapa, lakini wakishindwa mwenyekiti leo wameshindwa, waunganishe. Siku nyingine tukutane chama cha nini cha wauza kahawa mkoa wa Arusha. Tunatamani kuboresha vile vijiwe vya kahawa, tutajenga shelters nzuri, lakini tukijenga shelters hatutawasahau nyinyi watu wa nini wa draft, tutawawekea na nyinyi shelter yenu, ili kama mnacheza kwenye kijiwe pale, ikija mvua basi mcheze kwa amani. Sasa lengo ni nini? Lengo tunataka kupendezesha mji. Lengo tunataka watu wawe na uhuru wa kuenjoy maisha mchana na usiku, lakini huwezi kuenjoy maisha kwenye mji ambao una vurugu, mji ambao usalama ni mdogo, mji ambao watu wanaibiana, watu wanapigana tero, watu wanapigana sachi. Haiwezekani mwenyekiti, si ni kweli jamani? Kwa hiyo niwaombe nyinyi muwe sehemu ya ulinzi na usalama wa jiji letu la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Drafti kwa afya ya akili yeah. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ni zidi kuwatia moyo, ni wahakikishie kwamba niko pamoja na nyinyi wakati wote, lakini niwakumbushe pia ambayo pia alisema mwenyekiti wa wazazi, kuna hili la uboreshaji kwenye daftari la kudumu la wapiga. Naomba msisahau hilo zoezi, kwa sababu ni zoezi muhimu, ni zoezi inayokupa wewe haki yako ya msingi. Mwananchi una haki kubwa mbili inapokuja suala la uongozi, au kuchagua kiongozi au kugombea uongozi. Sasa ili uwe na sifa zote hizo mbili, lazima uwe na kumbukumbu sahihi. Huwezi kwa mfano kugombea udiwani wa Kaloleni au mwenyekiti wa mtaa wa Kaloleni kama wewe sio mkazi wa eneo la Kaloleni. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo naomba kila mtu akafanya nini? Akarekebisha kumbukumbu zake. Vituo viko vingi hapa Kaloleni. Kwa Kwa wale ambao hawajafanya hivyo. Lakini jambo lingine la muhimu jamani, tuiunge mkono serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo inafanya mambo makubwa kwa nchi yetu, serikali ambayo inafanya mambo makubwa kwa mkoa wetu, mkoa wa Arusha, lakini serikali ambayo inafanya mambo makubwa kwa jiji letu la Arusha. Ukiangalia pesa iliyoletwa kwa mwaka huu katika jiji la Arusha ni pesa nyingi sana. Tuna uwanja mpya wa kisasa kule kata ya Olmoti unaitwa Samia Stadium, uwanja wa AFCON, shilingi bilioni 286. Lakini tunajenga stendi kule Bondeni City zaidi ya shilingi bilioni 40 pia inaenda kule. Tunaenda kujenga soko jipya la kisasa pale eneo la pale Kilombero pale. Tunajenga nini? Tunajenga soko. Lakini tunajenga soko jingine eneo la kwa Morombo kule. Soko zuri jipya la kisasa pale kwenye soko la Mbuzi. Lengo ni kufanya mji wa Arusha ufanye biashara. Lakini ukiona mji unakuwa na wageni wengi, ni jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia ile filamu yake maarufu ya The Royal Tour ambayo alizindulia katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tuiunge mkono serikali kuanzia ngazi ya wilaya, kuna mkuu wa wilaya, kwa halmashauri kuna meya na mkurugenzi na madiwani.